Tajiri humtawala masikini, naye akopaye ni mtumwa wa yeye akopeshaye. Ni kitabu cha Mithali sura ya 22 mstari wa 7. Kumbukumbu la Torati sura ya 15 mstari wa 5 na ule wa 6, kwamba utaisikiza tu kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako, uyatunze maagizo haya yote ni kuagizayo leo na kuyafanya, kwani Bwana Mungu wako atakubarikia kama alivyokuahidi, nawe utakopesha mataifa mengi, lakini hutakopa tena. Utawatawala mataifa mengi, lakini usitawaliwe na wao. Changamoto kubwa ambayo imekuwa nyakati hizi ni roho ya madeni, watu kudaiwa madeni na watu kudai madeni na mengine bila kurudishiwa. Kibibilia tuliomwamini Kristo inatufaa kukopesha watu na haifai kukopesha kwa riba, kwa sababu katika imani riba ni kitu kinachopingana na Mungu. Mambo ya Walawi sura 25 mstari wa 35 na 36. Na ikiwa ndugu yako amekuwa masikini na mkono wake umelegea kwako, ndipo utamsaidia, atakaa nawe kama mgeni na msafiri. Usitake riba kwake wala faida, bali mche Mungu wako ili ndugu yako akae nawe. Usimpe fedha yako upate riba, wala usimpe vyakula vyako kwa kujitakia faida. Mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri ili niwape nchi ya Kanaani nipate kuwa Mungu wenu. Lakini pia baadhi ya watu wamejikuta wamekuwa watumwa madeni, yaani wanadaiwa madeni huku na kule, na kila kitamani atoke kwenye madeni ni kama anahamisha madeni. Jambo hilo limemfanya awe mbali na Mungu, kwa sababu madeni yanafanya uwe ni mtu wa uongo, uwe ni mtu ambaye huongei ukweli. Madeni yanakuondolea ujasiri. Madeni yanakutukanisha kwa watu, hasa kwa kile ambacho umekiamini. Roho ya madeni imekuwa ni mbaya. Wengine ni roho ya kurithi, wengine ameoa mke ana roho ya madeni, au mume ana roho ya madeni. Kila mkijaribu kutoka mnashindwa. Nataka niwaambie, kama tunavyosema roho ya madeni, roho ni kitu ambacho huwezi kukishinda kwa namna ya mwili. Roho ni jambo la rohoni, kwa lazima haya mambo yafanyike pia kiroho ili kuweza kuvunja hiyo roho. Bila ya hivyo, hiyo roho ya madeni inaendelea kukufuatilia. Mwingine una roho ya kukopesha, unapenda kukopesha, lakini baada ya kukopesha urejeshewi kama vile ulivyotoa. Na wakati mwingine maumivu uliokuwa nayo haya ni kwa sababu ya kipindi ambacho ulikopesha na unahitaji pesa yako au jambo lako umeshindwa kulipata kwa wakati. Imekupelekea upate magonjwa, imekupelekea upate changamoto za mapishano ya kifamilia. Lakini leo katika maombi haya Mungu ataenda kukusaidia, Mungu ataenda kukutetea, Mungu ataingilia kati. Na wewe ambaye unasumbuliwa na roho ya madeni, hiyo madhabahu leo ninaiangamiza kwa jina la Yesu, ninaipoteza katika maisha yako. Haijalishi umelisi kwa nani, lakini leo ninaenda kukuachia kwa jina la Yesu. Sasa nataka nikuombee wewe ambaye unasumbuliwa na roho ya madeni. Umekuwa ukikopa, umekuwa ni mtu wa kukopa tu, na wakati mwingine pesa zako umekuwa hufanyi kitu cha maana. Na nitaenda kukuombea pia wewe ambaye unatamani ukope pesa lakini ukafanyie kitu ambacho umekikusudia. Nataka nikaiombee hiyo pesa yako au hilo jambo lako ambalo umelikopa, ukafanyie kile ambacho kimekusudiwa, kwa sababu nje ya hapo utajikuta unakuwa mtumwa. Hizo pesa zinakuwaga na roho nyuma yake, na watu wengi wamejikuta wanauziwa nyumba, wanauziwa vitu vyao vya msingi, ni kwa sababu ya ile roho ambayo iko nyuma. Ni roho ya kufilisi, ni roho ya kufilisi, ni roho ya kukufanya ubaki una kitu kabisa, ubaki kuwa tegemezi, ubaki kuwa ni mtu ambaye ni wa machozi, ni wa kuombaomba kila siku. Kwa hiyo nitaenda kukuombea, nitaenda kuiombea hiyo pesa yako ili Mungu aweze kukusaidia kwa wewe ambaye unataka ukope. Lakini kwa wewe ambaye unasumbuliwa na roho hiyo na unataka utoke, ndio nataka nianze na wewe. Lakini pia nitakuombea wewe ambaye umekuwa na changamoto, kuna watu uliwakopesha na hawajakurejeshea haki yako, na ni haki yako kweli, unatamani Mungu aweze kwenda kufanya kitu kwa ajili yao. Ninaanza sasa kwa wewe ambao una roho ya madeni. Dawa ya deni ni kulipa. Hakuna maombi ambayo naweza nikakuombea ya kukufutia deni. Deni dawa yake ni kulipa. Nauombea uchumi wako Mungu aufungue, lakini nataka tufunge kwanza lango la kuendelea kukopa ili Mungu aweze kufungua katika lango la uchumi. Kwa hiyo la muhimu ni Mungu aweze kukuinua, lakini anapokuinua Mungu, nafunga malango mengine ya kuendelea kukopa ili uweze kuyalipa hayo madeni, na baada ya kulipa inatakiwa usirudi tena kuendelea kuwa na tamaa ya kuendelea kukopa. Kuna watu wamekuwa na roho ya kukopa mpaka inafika mahali njia amebadilisha, na hii haifai kwa sisi ambao tunamwamini Kristo. Haya, sasa ninaomba mikono yako miwili uwe kama unakunja ngumi alafu unafungua. Ni kama unafunga unafungua, unafunga unafungua. Wakati naendelea kuomba, utaona kuna madhabahu inaondoka, utaona kama kuna vitu vinakatika, utaona kama kuna shoti inapita ndani ya mwili wako. Ni sababu hiyo ni roho na ilikuwa imeambatana na wewe kabisa. Mungu anaenda kukutendea sasa jambo jipya katika maisha yako. Bwana Mungu, naomba rehema na msamaha kwa ajili ya mtu huyu. Naomba Bwana achilia kibali sasa iweze kuondoka hiyo roho ya madeni kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kufunga na kufungua, funga mikono na kufungua kwa jina la Yesu. Roho ya madeni haya, kamatwa, kamatwa. Kama ni roho ya kurithi na yeyote yule, kamatwa, pigwa kwa jina la Yesu. Ewe roho ya madeni, haya ondoka. Nafunga kwa jina la Yesu, naifunga hiyo roho ya madeni, nakataa, nakataa hilo lango la madeni. Toka, toeka, toeka, toeka. Ewe pepo unayeleta uharibifu, unayeleta kufilisi, toka kwa jina la Yesu. Nakataa kuwa mtu wa madeni tu, nakataa wewe kuwa mtu wa kukopa siku zote. Hiyo roho naikataa. Kama ni nyumba unaokaa, ni anga ulilopo, kuna mtu alikupa pesa, hiyo pesa ilikuwa na majini, ilikuwa na mizimu. Nasema sasa ipige kelele, nasema sasa ipige kelele. Hayo majini yapige kelele, hayo majini yapige kelele, hayo mapepo yapige kelele. Roho za giza, pesa za chuma ulete ulizounganishwa nawe ili kuibia nyota, ili kukunyang'anya nyota yako, moto kwa jina la Yesu, kamatwa, pigwa kwa jina la Yesu. Natuma moto, natuma moto. Yes, naona nguvu inapita hapo, naona nguvu inapita hapo. Hiyo madhabahu inavunjika, hiyo madhabahu inavunjika. Madhabahu ya madeni vunjika kwa jina la Yesu. Madhabahu ya kukopa toka kwa jina la Yesu, toeka kwa jina la Yesu, toeka kwa jina la Yesu, toeka kwa jina la Yesu. Umeiba imani yake, umeiba uhuru wake, umemfanya awe muongo, umemfanya awe ni mtu mwenye hofu. Na kataa hiyo roho ndani yako, ikuachie leo, ikuachie leo, ikuachie leo. Lango la madeni toka, libiwa. Lango la madeni toka kwa jina la Yesu. Mwachie mtu huyu, achia uchumi wake. Naomba kwa ajili ya uchumi wako sasa, wewe endelea kufunga na kufungua, funga na kufungua. Kuna vitu vinafungika sasa, kuna vitu vinafungika sasa, na kuna vitu vinafunguliwa. Tunafunga lango la madeni, tunafungua lango la kiuchumi. Nafungua lango lako la uchumi, nafungua lango lako la uchumi, nafungua uchumi wako. Nakataa hiyo roho ya madeni, naifunga kwa jina la Yesu, naifunga kwa sadaka ya Kristo, nafunga kwa sadaka ya damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho ya madeni naikataa kwako, inyamaze kimya. Uchumi wako ufunguliwe sasa. Funguka uchumi, funguka uchumi. Malango ya fedha, malango ya fedha, malango ya uchumi, malango ya kazi, malango ya mapato yafunguke kwa jina la Yesu, yafunguke kwa jina la Yesu. Pokea neema hiyo, pokea ulinzi huo, pokea kibali hicho, na iweka nguvu ya Mungu ikusimamie. Hiyo tamaa inayowaka kwa ajili ya kukopa isiwepo tena. Utakapotaka uende kukopa, naweka malaika akakuondolea amani ndani ya moyo, akakuondolea amani ndani ya moyo. Na kila msimamizi anayekusimamia ili ukope, na mkamata katika ulimwengu wa roho, ninanyamazisha kila madhabahu zote katika jina kuu la Yesu Kristo. Amen. Na wewe ambaye sasa unatamani ukope au umekopa, una pesa yako, jambo la kwanza lazima hiyo pesa uiunganishe na madhabahu ya Bwana. Watu wanaunganisha pesa zao na madhabahu za giza ili ziwe na ulinzi. Kwa hiyo lazima utoe sadaka ya kuiunganisha na Bwana hiyo pesa yako. Na sijui ni kiasi gani, lakini sadaka ni kitu chochote ambacho nasikia amani, ambacho hakitaharibu ratiba wala hakitaharibu mfumo wa hilo deni lako, lakini lengo ni kuiambatanisha hiyo pesa na madhabahu ya Bwana. Kama hujaambatanisha na madhabahu ya Bwana, lazima utapigwa tu. Kwa lazima uambatanishe. Kumbuka hiyo sio shukrani wala sio fungu la kumi, ni sadaka ya kuunganisha au kuambatanisha na madhabahu. Kwa hiyo sadaka inakuconnect na madhabahu, na pesa hiyo inakuwa inasimamiwa na madhabahu ya Bwana. Sasa wewe utakapokuwa tayari, na usifanye mambo ya mikopo bila kuunganisha na madhabahu ya Bwana. Kwa mtumishi wako, kwa baba yako wa kiroho, unganisha hiyo pesa na madhabahu. Unganisha hiyo pesa na madhabahu. Na kwa wewe ambaye unasikia amani au unakuhudumia, unganisha na madhabahu kwa namba ambazo zinaonekana kwenye skrini yako. Lakini wewe ambaye kuna mtu unamdai na amekuwa anakusumbua kwa muda mrefu, nataka upate haki yako, na ninaomba unue sasa mkono. Inua mkono wako, inua mkono wako. Napoendelea kuomba uwe kama unatuma nguvu, unarusha, kama unarusha jiwe au unarusha kitu, unarusha kitu sasa. Bwana Mungu, ninaomba kwa ajili ya mtu ambaye anamdai mtu huyu kwa muda mrefu, amekuwa ni mdeni wake, lakini mtu huyu amekuwa anakataa kumrejeshea. Wewe ni Mungu unayeweza kusikia. Naomba sasa lango la malaika waende huko huko, waende huko Huko kwa huyo mtu akamwondolea amani. Na watuma wa malaika sasa, natuma malaika sasa, malaika waende kwa huyo mtu. Wewe Mungu unamjua jina lake, unajua nafasi yake, unajua kampuni yake, unajua njia zake. Natuma malaika sasa wakamwondolea amani, wakamwondolea amani, arejeshe deni la mtu huyu, alipe, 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 akakose amani, akose amani, akose amani mpaka amelipa deni la mtu huyu katika jina la Yesu Kristo. Neno la mtumishi wa Mungu linalotoka kwenye kinywa cha mtumishi wa Mungu ni sheria kutoka kwenye madhabahu ya kimungu. Nimetamka na iwe hivyo. Malaika nenda ukamwondolea amani mtu huyo, nataka amrejeshee haki yake katika jina la Yesu. Amen. Imekuwa. Mungu akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Umebarikiwa na maombi haya, unatamani uendelee kupata maombi nayo yatoa kila siku. Wasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye screen yako, au tembelea YouTube channel kwa kuandika mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, au andika Pastor Godwin Ndelwa, au andika mwombezi, utanipata hapo. Usisahau kusubscribe channel yetu ili uendelee kuwa mmoja wa wanachama walio hai. Mungu akubariki na kutakia wakati mzuri. Amen.